Chini. Lakini tabia zake ndio hizo. Toa daftari lake. Rudia tena.
Hili daftari la tarehe 29 mwezi
Jamaa tusikizane kidogo.
Ili huku limeshajaa.
Angalia
Hizi zote amechukua.
Unadhalisha Uislamu sana.
tena na barakashia na kanzu kapiga.
Angalia kamera.
Angalia kamera kwa. Na daftari lake.
Shikilia mzigo basi mzee wangu.
Huyu bwana,
Shika hiyo daftari lake.
Shikilia mzigo vizuri.
halo, samahani kidogo. Huyu bwana narudia tena, jina lake anaitwa nani?
Shika hiyo.
John Francis Makoe. Ni Mkristo wa madhehebu ya Katoliki. Anaishi Mbagala Kinguge, kwa taarifa za awali ambazo nilizipata, japo yeye anasema kule nyumba aliuza akahamia Kongowe. Kongowe gani? Kongowe Churu. Huko Kongowe sijapata uhakika. Na ameanza kazi hii ya uchangishaji kuwachangisha Waislamu sasa hivi huu ni mwaka wa tatu, yani miaka miwili iliyopita. Na huwa anapita akisema aidha anajenga madrasa ama msikiti ama watoto yatima. Hicho ndo huwa anachofanya. Kwa hiyo watu kama hawa tusiwakubali mtaani. Waislamu, michango yetu tunatakiwa tuipeleke sehemu husika na si kwa watu wanaopita mitaani. Tusio wavivu kiasi hicho. Kwanza kupita mtaani kama hivi ni kuudhalilisha Uislamu. Na Uislamu sio dhalili. Uislamu sio maskini. Uislamu hauna umasikini, haujawahi kuwa na umasikini na hautokuwa na umasikini. Kwa hiyo tupeleke michango sehemu husika. Huyu John Francis, Mkristu Roman Catholic, anaudhalilisha Uislamu. Ndio maana leo Mwenyezi Mungu na yeye anamdhalilisha. Ndio maana sikutaka kwenda polisi, kwa sababu tungeenda polisi asingedhalilika na tusingeyapata haya. Lakini sasa hivi tuna details zake. Kuna mmoja tutampata inshallah, labda aache kutumia simu. Lakini akitumia simu tu tutakwenda mpaka chumbani kwake, tutamgongea, tutamwamsha, labda aache kutumia simu. Kwa sababu simu mashallah, mnajua tuna akili nyingi sisi, ndio maana tunahifadhi kitabu kikubwa kichwani, juzu 30. Simu tunajua kuzitumia, tutamtafuta huyo mtu kwa kupitia simu, labda aache kutumia simu. Hapo hatutompata. Hao wengine bado, na natumai atawasema.
Umesema kwamba hela zingine anapeleka baa, anapelekaje baa?
Hela zingine, yani akichangisha sio anapeleka, anabili ba.
Anadaiwa.
Yani awe na pesa asiwe na pesa, anakunywa kwa sababu ana uhakika wa pesa.
Ana uhakika.
Ana mke mmoja, Mama Wini, anaitwa Mama Wini. Ana wanawake wengine tofauti wawili, tofauti na mkewe. Watoto kanijibu anao wengi kwa wanawake mbalimbali tofauti.
Kwa hela mchango.
Sasa eti unabili baa gani? Hebu tusaidie hapo. Unabili baa gani?
Baa gani
Nasema
baa gani ambayo unakunywaga unaweka bili?
Baa gani?
Kungule
Inaitwaje hiyo baa?
Inaitwa baa gani?
Inaitwaje?
Inaitwaje baa?
Haina jina. Masama.
Masama Ba
Masama baa Kilungule.
Kilungule. Masama Ba Kilungule.
Na kanzu anayo.
Hiyo bili kila siku unalipa bei gani? Bili kila siku unalipa bei gani?
Sio silipi bia na kunywa bia za 8,000.
Halo! Sikilizeni mahojiano, anasema anakunywa bia za 8,000 kwa siku.
Ngoja, anakunywa bia
Bia za 8,000 akikosa anaweka bia 4,000, 6,000 basi naondoka.
Anakunywa bia za 8,000 akikosa 6,000.
Anakunywa bia za 8,000 akikosa.
Akikosa anakunywa bia 4 kwa bili.
Uislamu ana
Ili tuweze kupata details zaidi na zaidi, naomba mniendelee kuniachia kama nilivyotoka naye Kigamboni mpaka hapa, akiwa mrembo kabisa, hana kovu, chai kanywa, chakula cha mchana kala, na juisi kanywa, na juisi nitamnunulia biriani usiku.
Ndio hicho shetu tulichokulaumu sisi. Maji kanywa.
Kwa hiyo sasa hivi sisi Waislamu hatuna bugudha, sawa? Ni wavumilivu wa hali ya juu, tuna busara, tuna hekima, alafu waaminifu. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alivyohama Maka kwenda Madina, watu wa Maka walisema benki hiyo imeondoka, kwa sababu alikuwa akiweka amana zao kwa uaminifu mkubwa. Ukiweka 10,000 ya noti utaikuta vile vile, hata kuichenchi hataki. Kwa hiyo pia ni waaminifu. Naomba muendelee kuniamini. Sasa hivi bwana naenda naye msikiti wa Idrisa, tutaenda kufanya kitu kama hichi ili watu wamjue, na katika kumjua kuna kitu tutajifundisha Waislamu, kuto kukubali kila jambo. Ndio maana mwanzo nikasema yawezekana Alshababu si Waislamu, ila ni nembo ya kuchafua Uislamu. Ndio maana leo hii John Francis Makoe, Mkristu Roman Katholiki, anawachangisha Waislamu katika hali kuwadhalilisha Waislamu kwamba ni ombaomba, sawa? Na leo Mwenyezi Mungu ameamua kumdhalilisha. Kwa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ngoja tumuulize swali la mwisho John. Hii shughuli yako umeanza huko na nani?
Nenda naye.
Niko peke yangu, mimi natembeaga peke yangu mtaani. Sitembeagi na mtu.
Na umeanza mwaka gani?
Unatembea peke yako mtaani?
Huu mwaka wa pili.
Mwaka wa pili.
Umetumwa au?
Mimi sijatumwa na mtu wote. Mimi mwenyewe kama shetani kaniingilia tu kuamua kufanya hiyo.
Sasa shetani miaka miwili.
Miaka mitatu ibilisi yenyewe mbaya hiyo ibilisi.
Huu wa tatu, lakini ana miaka miwili nyuma.
Mwaka wa kwanza uji.
Ni ibilisi. Naombeni Waislamu samani jamani.
Acha ongee wewe.
Samani mimi ni ibilisi kaniingilia tu. Kweli.
Wewe?
Ni ibilisi kaniingilia tu.
Sasa kwa nini usichangishe kanisani?
Bwana, mwisho kujitambulisha wewe ni nani, labda umempataje huyu?
Mimi naitwa Ramadhani Kasiba, naishi Kigamboni, lakini huwa mara nyingi nafanya masala ya dini kushirikiana na viongozi wangu wa Kigamboni, ikiwepo shehe wa wilaya, msikiti wetu wa Darajani pale Kigamboni, sawa, na baadhi ya waadhiri kama vile Ostadhi Mbogo, shehe maarufu ambaye ni huyu hapa naye kushoto kwangu, baada ya huyu mwizi.
Sasa umetumia njia gani kumkamata mpaka kumgundua?
Alipofika asubuhi nyumbani kwangu alionana na mke wangu, mimi nilikuwa bado sijatoka. Leo asubuhi kwenye saa 3 akamwambia mke wangu ana ujenzi wa msikiti sehemu moja, kama unakwenda Kibada Kigamboni, inaitwa Mizimbini, karibu na shule ya msingi. Nilivyosikia vile mimi nikatoka. Nilipotoka uani nikakutana naye huyu bwana, nikamuuliza, bwana, nasikia una ujenzi wa msikiti wapi? Akanambia ujenzi wa msikiti Mizimbini. Nikamwambia mna tatizo gani na mnahitaji nini? Akanambia msikiti ule tulipata wafadhili kutoka Komoro, wameujenga mpaka mwisho, lakini tatizo letu ni tiles. Nikamwambia basi hilo haina shida, mimi huwa napenda sana kamchezo wako, yaani tunakopeshana mimi na Mungu. Mungu ananikopesha pumzi na uzima na uhai, na mimi namkopesha nilichokipata. Nipeleke nikaangalia. Akanambia hapana, toa namba yako ya simu, nitakupigia siku ya Ijumaa ndio uje. Nikamwambia hapana, mimi nataka leo, kwa sababu sasa hivi nimetoka kutoa oda ya matofali kwa sababu ya msikiti fulani. Akanambia saa hizi wamefunga. Nikamwambia mimi qualification yangu ni mambo ya engineering, kwa hiyo nikiangalia ile sehemu nitajua unahitaji siku ya mita ngapi na nitawasaidia. Huyu bwana aligoma, nikamwita mama wa jirani anaitwa Mama Rashidi. Mama Rashidi akamwambia huyu bwana, wewe nenda naye tu mtafanikiwa. Nikamlazimisha sana. Nikamwambia basi usijali, mimi nitakodi bodaboda twende hadi huko na kurudi nitalipa mimi. Kwa hiyo bwana, nikachukua bodaboda nikaenda naye. Tulipofika njiani karibu na msikiti tukashuka, ndipo akaanza kuniambia ukweli.
Kwamba bwana, mimi ni njaa tu, natafuta pesa kwa njia hii. Nikamwambia, uoni kama unadhalilisha dini hali ya kuwa wewe ni Muislamu wakati huo sijajua? Akaniambia ndio hivyo tu, nisamehe. Lakini nikamwambia, lakini mimi sasa hivi akili yangu haipo kwako, ipo kwenye msikiti unaojengwa. Kwa hiyo naomba kwanza nifikishe msikitini. Kweli tulikwenda hadi kwenye ule msikiti, umeisha, bado finishing ndogo sana ambayo ni tiles. Nikaongea na wahusika wa pale, baada ya kuongea nao nikawaambia twendeni nje. Tulipofika nje ndo nikawapasha habari za huyu mtu. Wakati nawapasha, mmoja wa viongozi pale akasema huyo mtu juzi tu kapita nyumbani kwangu na akachukua pesa. Kuna mama mmoja naye akaja akasema huyo ndo hivyo hivyo kapita kwangu. Wakaja mabinti fulani wanakaa nao maeneo ya Kigamboni kule kule kisiwani sehemu moja, wakasema huyu kaja nyumbani kwetu kachukua pesa kwa baba yetu na viatu akaiba. Kwa lese tukisema hapa hata tuwaite mashahidi kule Kigamboni, wanaweza kaja watu 200 hapa, na wote wana kauli moja kuhusu huyu bwana. Kwa hiyo kwa tafakuri yangu ndogo nikasema hapana, huyu watu watampiga, watamdhuru, alafu bado sisi hatujapata faida. Kwa hiyo nikaamua kumlea. Asubuhi nikamchukua nikampeleka akapata chai, soda na maji baridi. Wale mashehe pale nikawanasihi kwamba msimpige ili tuweze kupata mengi. Wakakubaliana na mimi. Swalati dhuhuri nikampeleka msikiti wa Darajani pale Kigamboni, daraja ya Mwalimu Nyerere, nikamtangazisha kama hivi. Nao nikawanasihi wasimpige ili tuendelee kupata mengi. Nikajifungia naye ofisini kwenye msikiti ule, ndo tukapata ukweli kwamba yeye si Muislamu, anaitwa John Francis Makoe, kabila lake Mnyamwezi, kwa hiyo ni mtu wa Tabora. Hapa madai yake yeye kwamba aliwahi kuishi Kingugi Mbagala, lakini aliuza nyumba akahamia Kongowe Chuji Chulu. Lakini taarifa ambazo nilizokuwa nazo mimi rasmi ni kwamba ni Mbagala ndo anaishi Kingugi. Hii ya Kongowe bado sijawa na uhakika nayo, japo yeye anaisema.
Samahani mara moja, kwa sababu ushaelezea mengi, hebu mpe mwenyewe akili haya maneno ni kweli? Kama jitambulishe jina lako.
Haya maneno ni kweli, lakini mimi nimekosea kuidhalilisha dini.
Kweli jitambulishe, kweli nini?
Unaitwa nani? Tambulisha jina ndo uanze kuongea.
Jina langu John Francis
Kweli nini? Kweli wewe jina lako nani? Unakaa wapi?
Jina langu John Francis Makoe.
Ehe.
Nakaa Chulu. Kongowe Chulu.
Eh.
Mkristo wa dhehebu gani? Katoliki.
Shughuli zako
Shughuli zangu ndio hizi za kuhangaika hangaika.
unawaibia tu watu.
Ni shetani tu hapo.
Shetani.
Toka uanze kuchangisha mpaka leo hii ni muda gani?
Miaka miwili.
Miaka miwili. Na unaowachangisha hiyo misikiti ni misikiti ipi ambayo umeshawahi kuisingizia kwamba unapeleka michango yao?
Bwana, miezi mbili.
Mizimbini. Kwa hiyo miaka miwili yote ulikuwa unasema Mizimbini.
Kwa sababu wana imani sana na dini.
Eh?
Wana imani sana na dini.
Huo msikiti wa Mizimbini umeanza kujengwa mwaka gani?
Kwa hapo ndo sijafahamu.
Hujafahamu? Eh?
Sijafahamu mwaka gani mwisho.
Je, katika hii michango ubadilishi nguo upite kwa Wakristo wako kuwachangisha?
Hapo ndo nimekosea sasa. Makosa kwa
Kwa Wakristo nao unawachangisha?
Uelewe swali, upitagi kwa Wakristo kuwachangisha?
Yaani ukavua kanzu ukapita sasa na kwa Kristo.
sijawahi kwenda, sijaenda.
Sasa kwa nini kule usiende nako?
Sio wazembe kama sisi.
Sasa baada ya kukamatwa leo Waislamu wanakuangalia namna hii, maana wangekumeza. Sasa una jambo gani la kusema?
Naomba ni Waislamu nimewazalisha, naomba wanisamehe. Kwa sababu sio amri yangu, ni shetani na njaa.
Jina lako nani?
Jina lako.
Namba yako ya simu?
Namba
Taja
Hebu taja namba yako ya simu.
Taja namba yako.
0689 13 75 70.
Wengine wanakutumia kwenye Tigo Pesa.
Baadhi ya watu.
Shukrani.
baadhi ya watu.
Sasa la ziada kwa sababu
Sasa la ziada, ndugu zangu Waislamu, kwanza
Lete daftari lako ile.
Natoa shukrani kwa Waislamu wenzangu kwa roho zenu zilizokuwa safi na nyoyo zenu za subira na kuwa watiifu kama dini yetu inavyosema.
Daftari yake alete.
Kwa kweli huu ni mtihani, na mpaka sasa hivi hapa ina maana tuna uvumilivu wa hali ya juu.
Tena tumekuheshimu shehe.
Tena mna uvumilivu kuliko uvumilivu wa hali ya juu, kwa sababu hapa kila mtu ana jazba. Lakini
Sasa lingine ushauri kabla ya yote.
na
Sasa kwa sababu ushampeleka misikitini sehemu nyingi, hakuna kwenda kumripoti hata polisi, ubaki hata ushahidi wa Arabii.
mpaka sasa hivi ni misikiti mitatu, msikiti husika uliosingiziwa na msikiti wa Darajani na hapa.
Kwa sababu kashaingia humu. Subiri, kwa sababu kashaingia humu na imani taarifa watu wengi watapata. Ushauri kwa wewe ambao unazunguka naye, ungempeleka hata na polisi kupata nini, hata Arabii ya polisi tu.
Sasa nilikuwa naomba nimpeleke Idrisa, nikitoka naye Idrisa nitakodi gari. Hapana, nitampeleka kituo husika ambacho ni kituo cha Kigamboni.
Sawa sawa.
Pale ndo tutakwenda kumripoti na vidhibiti zote, na kama mkuu wa kituo itampendeza basi kesho asubuhi tukusanye mashahidi wote, sijui itakuwa ni gari ngapi, 5, 6, ili waende kutoa ushahidi pale wa mambo aliyofanya huyu bwana ya utapeli na kuidhalilisha dini.
Basi hamna wasiwasi.
Kwa sababu katika watu wavunjifu wa amani wanaopaswa kuchukuliwa hatua basi ni huyu bwana, kwa sababu ni mchonganishi,
Sawa sawa. Sawa sawa.
si mtu ambaye anayetaka amani kutokana na maisha yetu wa Tanzania tunavyoishi. Nyumba Muislamu, nyumba Mkristo, ndivyo tunavyoishi.
Basi natosha.
Krismasi tunakula ubwabwa wanatuletea, Idi tunawapelekea, kuku tunawachinjia, vipaja wanatuletea.
Chukua daftari yake, piga hiyo. Basi.
Hayo ndio maisha yetu. Sasa huyu ni mvunjifu.
Dakika 5 tu kaka, tunamuomba dakika 5
Huu ndio Uislamu. Umeona Waislamu walivyotulia?
kaka, tunamuomba dakika 5 tu kwa hisani yako, dakika 5 tu.
Waislamu walivyokuwa watulivu, wasikivu, wana subira.
Vijana kidogo tu Saigoni hapo, dakika 5 tunakuomba shehe. Kajikojole.
Twende tu.